Niko mbele yenu kwa majina naitwa Comrade Hassan Yusuf Liamba, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ileje. Na niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ileje, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe, ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi, na niko hapa kumwakilisha kwa ajili ya kukabidhi bati ambazo ni kiasi cha bando 4 pamoja na pisi 8 geji 30 ambazo gharama yake inakadiriwa kufikia shilingi milioni 2 ambayo aliombwa na uongozi wa magereza wilaya Ileje. Kwa hiyo kwa fursa hii tuko hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikimwakilisha Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa ujenzi kwa ajili ya zoezi hilo.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana mbunge wetu Mheshimiwa Godfrey Kasekenya kwa jambo kubwa aliloweza kulifanya, jambo la kiutu, jambo la kizalendo, kwa kuweza na yeye kuwa sehemu ya kusaidia ufanisi wa miundombinu yetu katika gereza letu la Ileje. Natambua kwamba ana majukumu mengi makubwa, watu wengi wanamtazama yeye, wakiwemo wananchi wa kawaida, lakini pia hata serikali kwa nafasi yake inamtegemea kutokana na nafasi ambayo anayo. Lakini pamoja na majukumu yake, pamoja na mipango, pamoja na kutegemewa, lakini kwa uzalendo wake aliona atenge sehemu ya bajeti yake na kuweza kuleta hizi bati 68 kwa ajili ya uendelezaji ama ukamilishaji wa miundombinu inayoendelea katika gereza letu la wilaya ya Ileje. Nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa mbunge, na hii inaendelea kutupa imani kubwa sana, inaendelea kutupa moyo mkubwa kwa ushirikiano baina ya serikali na ofisi yetu ya mbunge katika wilaya yetu ya Ileje. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya yetu hii ya Ileje, na mimi kwa nafasi yangu nimesimama hapa leo kwa ajili ya kuzikabidhi rasmi hizi bati kutoka kwa Mheshimiwa mbunge sasa kuelekea kwa mkuu wa gereza letu la wilaya ya Ileje ili taratibu zingine ziendelee. Nimefurahi sana na nimefarijika sana kwa namna ambavyo wenzetu hawa wa gereza wameendelea kujipanga kila hatua, kila siku katika kuhakikisha miundombinu ya gereza letu linakaa vizuri. Sasa tunapoona Mheshimiwa mbunge na yeye anatuunga mkono, kwa kweli kama serikali ya wilaya tunafurahi na kufarijika sana. Lakini kupitia fursa hii niendelee kutoa wito kwa wadau mbalimbali pia waliopo kwenye wilaya yetu ya Ileje na taasisi zingine zilizokuwa kwenye wilaya yetu ya Ileje. Mheshimiwa mbunge tayari ameshatuonyesha njia nzuri, lakini bado tunahitaji kuendelea kusaidiwa katika kuboresha miundombinu ya gereza letu la wilaya ya Ileje. Kwa hiyo watu wengine wazalendo, ambapo Mungu akiwajalia kupata fursa, basi ninawaomba sana tushirikiane wote kwa pamoja kama ambavyo Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ileje alivyoweza kufanya, ili tuhakikishe kwamba miundo yetu katika gereza letu la wilaya Ileje inaendelea kuimarika siku hadi siku. Lakini nimalizie kwa kuwashukuru wote mliopo hapa kwa kuweza kushiriki katika hafla fupi ya kukabidhi hizi bati 68 kutoka kwenye ofisi ya mbunge wetu wa jimbo la Ileje kuelekea kwenye gereza letu la wilaya la Ileje.